Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaambia Mungu ni asante kwa siku ya leo, ni asante kwa baraka na kwa mema mengi ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, yeye mwenyewe hutuongoza, yeye mwenyewe hututetea na kutupigania katika maisha. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Luka sura ni ya 22 mstari wa 14 hadi 23. Saa ilipotimia, Yesu akakaa kula chakula pamoja na mitume wake. Akawaambia, nimetamani sana kula Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Maana nawaambieni, sitaila tena hadi hapo itakapokamilika katika ufalme wa Mungu. Kisha akatoa kikombe cha divai, akashukuru, akasema, pokeeni mgawanyiane. Kwa maana nawaambieni, sitakunywa tena divai ya zabibu mpaka ufalme wa Mungu utakapokuja. Halafu akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka, kwa kunikumbuka. Akafanya vivyo hivyo na kikombe cha divai baada ya chakula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya linalothibitishwa kwa damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Lakini tazameni, yule atakayenisaliti yuko nami hapa mezani. Kweli mwana wa mtu anakwenda kuuawa kama ilivyopangwa, lakini ole wake mtu anayemsaliti. Hapo wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni nani kati yao atakayefanya jambo hilo. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo, Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, mada yetu ya leo ni lakini tazameni, yule atakayenisaliti yuko nami hapa mezani. Lakini tazameni, yule atakayenisaliti yuko nami hapa mezani. Narudia mada. Lakini tazameni, yule atakayenisaliti yuko nami hapa mezani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo Mungu ametujalia katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu, tuendelee kuomba neema nyingi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Imani yetu kwa Mwenyezi Mungu isirudi chini hata kidogo. Mada yetu ya leo inasema lakini tazameni, yule atakayenisaliti yuko nami hapa mezani. Tunasalitiwa mara nyingi sana. Tumesalitiwa mara nyingi sana. Na Kristo anatufundisha siku ya leo kwamba yule ambaye anakusaliti hayuko mbali na wewe, yuko na wewe kwenye meza moja. Yaani mnakula na yeye chakula kimoja. Mnakula na yeye chakula kimoja. Yule ambaye mnakula na yeye chakula kimoja ndio yule ambaye anakupangia maovu.
Ndio yule ambaye anataka usipate baraka. Ndio yule ambaye anazuia promotion yako. Ndio yule ambaye anaharibu watoto wako. Ndio yule ambaye anakuharibia hata na kazi. Ndio yule ambaye anasema vitu vibaya kukuhusu. Ndio yule ambaye akisikia kitu kibaya juu yako au akisikia kuna mahali unatafutwa, atawapa mwelekezo jinsi ya kukupata wewe ili wakuangamize. Yule ambaye unakula na yeye. Huwa tunasema kikulacho ki nguoni mwako, hakiko mbali. Wewe umefurahia mnakula chakula kwenye meza, lakini meza moja, na kwenye hiyo meza kuna mtu ambaye anakupangia mabaya. Kuna mtu ambaye anakusikilia mabaya. Kuna mtu ambaye nia yake sio njema kwako wewe. Hana nia njema juu ya maisha yako. Anapanga kukuangamiza, anapanga kufanyia vitu vibaya, anapanga kutumika na wale ambao watakuja kukutendea maovu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesalitiwa kabisa. Yule ambaye ulikuwa unafikiria ni dada yako, ni ndugu yako, ni rafiki wako wa karibu, ndio anajua siri zako, ndio huyo ambaye anajitoa kabisa kukusaliti wewe. Ujue tunaposema kusalitiwa, inakaa yani kusalitiwa ni kwa sababu ni mtu ambaye umemwamini, ni mtu ambaye umemweka karibu na wewe, ni mtu ambaye umemweka karibu na wewe, mtu ambaye hata umehusika kwenye kuboresha maisha yake. Kuna vile ulimsaidia hapa na pale, lakini saizi anakufanyia vitu vibaya, anakupangia mambo mabaya, anakunyima haki, anakugandamiza. Anakugandamiza. Nia yake ni kuhakikisha amekumaliza. Atakumaliza kimwili, atakumaliza kiroho, atakumaliza kibiashara, atakumaliza kiuchumi, Na nimesema inakuwa kusalitiwa kwa sababu ni mtu ambaye hutarajii akutendea hayo. Ni mtu ambaye ulikuwa unatarajia kwamba atakusaidia au anaweza kusimama na wewe jinsi ulivyosimama na yeye wakati alikuwa kwa wakati mgumu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati watu fulani wamekuwa kwa wakati mgumu, tukawasaidia, ukawasaidia, ukasimama nao. Kwa hivyo hata wewe unatarajia waweze kusimama na wewe, waweze kukusaidia kwa wakati mmoja au kwa njia moja nyingine, sio kuenda nyuma kukuchimba, kukutafutia maangamizi, kukufanyia vitu vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko na watu kwenye meza moja, tunakula chakula kimoja, Lakini nia yao ni kutuangamiza, lakini nia yao ni kutufanyia mabaya, lakini nia yao wanataka tuumie, wanataka tuumie. Wanataka tuumie, wanataka tuteseke, wanataka maisha yetu ikwame. Wana tusaliti. Kwenye somo letu la leo tunaambiwa saa ilipotimia, wakati mwafaka ulipofika, Yesu akakaa kula chakula pamoja na mitume wake. Akawaambia, nimetamani sana kula Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kuna kikombe cha mateso mbele, lakini kabla kikombe cha mateso, nimetamani kula Pasaka hii na nyinyi. Nimetamani kuwa na ushirika na nyinyi. Nimetamani kuwa na nini? Na ushirika na nyinyi. Mungu anataka ushirika na sisi. Ule ukaribu na Mwenyezi Mungu. Ule ukaribu na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kristo anataka hiyo. Na kwenye siku ya leo Kristo anapeana mamlaka na anawatengenezea Ekaristi, anapeana mwili wake. Kikombe cha divai nageuza kwa damu, chukua mkate kwa mwili, naambia fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Ujue Kristo anapovunja mkate, anapotengeneza Ekaristi, anapofanya hizi vitu wakiwa wote pamoja, naichukulia kwamba wako kwenye misa, wako kwenye hekalu, wako kwenye kanisa lake Mwenyezi Mungu. Mahali kuna kuvunja mkate, mambo ya hekalu, mambo matakatifu yake Mwenyezi Mungu, wako kwenye misa. Akishamaliza hivyo, anasema lakini tazameni, yule atakayenisaliti yuko nami hapa mezani. Namaanisha huyo wa kumsaliti alishiriki kwenye chakula, alishiriki kwenye Ekaristi, wako hapo mahali pamoja. Watu wanaokupiga vita, watu wanaokutafuta kwa njia moja nyingine, hawako mbali na wewe, muko nao hata kanisani, mnashiriki nao hata kwenye Ekaristi, pengine mnaenda nao kwenye jumuiya moja, mnaenda nao hata kwenye jumuiya moja. Mnaenda nao kwenye jumuiya moja, ila hali wanakupangia mambo mabaya, ila hali wanakupangia maangamizi, ila hali wanapanga jinsi ya kukuangamiza kiuchumi, usisimame tena. Mmekula nao chakula ya kawaida, pia mmeshiriki nao Ekaristi. Ikiwa mnaweza shiriki pamoja na watu Ekaristi na wakugeuke, na Ekaristi ni mwili na damu takatifu Yesu Kristo, hiyo inamaanisha kuwa careful. Kuwa careful. Watu wanaweza kukufanyia vitu ambavyo sio, hawajali, wanajali maisha yao peke yao, hawatakujali na haitawaumiza kwamba wanakudhuru, haitawaumiza. Hawatasikia chochote kibaya. Kwa hivyo Kristo anataka tujue hao watu tuko nao, tunakaa nao, tunaishi nao. Kama walimsaliti Kristo, wewe je? Na sio watu wa mbali, watu wa karibu ambao walijua kwamba Kristo ni Mungu, mitume wake, watu ambao Kristo alikuwa amewapa mamlaka. Kumbuka ukisoma Injili ya Mathayo 10 hapo mbele, Yesu aliwaita mitume wake 12 akawapa mamlaka wote, hata aliyemsaliti alipewa mamlaka. Mamlaka ya kufanya nini? Huduma. Mamlaka ya kufanya huduma, mamlaka ya kufanya kazi ya Mungu, lakini bado walimsaliti. Tumsifu Yesu Kristo. Marafiki zetu wa karibu, ndugu na dada zetu, watu ambao mmefanya nao kazi, watu ambao mmeingia nao kwa biashara pamoja, mkifikiria mnataka kuinuana kimaisha, wanakusaliti. Utashangaa walibadilisha mambo. Utashangaa kwamba hata ile ambayo inapatikana wewe hauhusishwi, au unapata kidogo ama hata haupati. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Kristo anatufundisha tuwe makini. Tuwe nini? Makini. Na kuwa makini kama Mkristo, kuwa makini kama Mkristo inamaanisha mtu wa sala. Shika maisha ya sala. Shika maisha ya nini? Ya sala. Unaposhika maisha ya sala, Mungu atakusaidia kwa njia yake kukuepusha na wasaliti. Watapanga lakini hawatakushika. Watafanya cha kufanya lakini wanachokifanya kitawarudia wao. Watakuchimbia mashimo lakini wataingia wenyewe. Watakutengenezea barabara telezi lakini wataanguka wenyewe. Kwa sababu uko na mahusiano na nani? Na Mwenyezi Mungu. Endelea kuwa na moyo safi. Endelea kuwa na moyo safi. Endelea kuwa na moyo safi na pia kuwa mwerevu unapokaa na watu, mnapokula nao kwenye meza, kuwa nini? Mwerevu. Usikae tu nao kiujinga, kuwa mwerevu. Kuwa mwerevu kwa sababu hujui wanachokupangia nyuma. Na kumbuka, unakaa nao kwenye meza moja, utajipata umeropoka, umesema siri zako zote, wakisikia watakufunga.
Utasema ratiba zako, utasema maendeleo yako, utaongea kuhusu watoto wako vile wanasonga mbele, vile wako na mpango wa ndoa, vile nini iko, watakusikia. Mtu wa kukusaliti wewe hahitaji kitu kikubwa. Tunajua vizuri aliyemsaliti Yesu, Yuda Iskarioti, alipewa senti 30. Hawahitaji kitu kikubwa, na watakuwa tayari kukusaliti wewe. Watakuwa tayari kukukabidhi wewe katika mikono za wanaoenda kukutesa, wanaenda kukudhulumu, wanaenda kukufanyia mambo mabaya. Watatenda. Kwa hivyo shika njia za Mungu, songa karibu na Mwenyezi Mungu, kuwa mwana Padre Pio wa sala. Mwana Padre Pio wa sala. Unaposali Mungu anakutetea. Unaposali hata mkila na hao wasaliti wako kwenye meza moja, mipango yao ita backfire, itawarudia wao wenyewe, na wewe utabaki na amani zako, utabaki na maendeleo yako, utabaki na mambo makubwa ya Mungu yakiendelea katika mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaomba Mungu atuepushe na watakao tusaliti, na pia atupe neema ya kuwatambua. Yesu alimtambua. Yesu alimtambua ni Yuda Iskarioti ambaye anaenda kunisaliti. Ndio maana yuko hapa. Mungu atupe maarifa ya kutosha tunapokaa na hao watu. Hao watu ni mbaya, tuweze kuwajua ili tujue tutakaa aje na wao, tutaishi aje na wao, tuweze kujua. Kwa hivyo tuombe Mungu atusaidie. Wasaliti ni wengi na tunaishi nao, tunakaa nao, tunafanya nao kazi, tuko nao kwenye kampuni moja, tuko nao kwenye sekta moja, tuko nao kwenye huduma moja. Mungu atusaidie, watuache na tuweze kuishi maisha mazuri, maisha ambayo ni matakatifu, maisha ambayo inamtukuza Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kuomba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru hata kwenye somo ambalo umetupa. Kwa njia ya kipekee naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya kila mwanapadri Pio mahali popote wako. Mungu, nasimama kinyume na ratiba zote za wasaliti. Kuna watu wengi ambao wanainuka kutusaliti, kufanya maisha yetu kuwa magumu, kutufanya tusiendelee mbele hata kidogo. Wanatusaliti kazini, wanatusaliti kwenye huduma, wanatusaliti kwenye biashara, wanatusaliti hata tulipoingia kwenye maagano nao katika biashara, wametusaliti na kutugeuka. Mungu, tuepushe na roho ya watu wa wasaliti, ili hata wanapokaa chini kutupangia, kupanga jinsi ya kutusaliti, wasije wakatupata hata kidogo.
Mipango yao ya usaliti naomba ika backfire. Na achilie hiyo fire kabisa. Tukiharibu ratiba zao, ratiba zao mbaya kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye watoto wetu, tunazicancel zote in the mighty name of Jesus. Naharibu kabisa. Wanakaa chini kutupangia uchafu, wanakaa chini kutupangia maovu, wanakaa chini kupanga vile watatuangamiza tusiendelee, kupanga vile watatuua. Wanajiunga na maadui zetu, wanajiunga na watu ambao wako na nia mbaya juu ya maisha yetu. Tunawasambaratisha wote in the mighty name of Jesus. Roho ya usaliti juu yetu tunaikataa. Roho ya usaliti juu ya familia yetu tunaikataa. Tembea Roho Mtakatifu, tembea ukifungua njia, tembea ukiekewa na Padre Pio ulinzi, watu wasije kuinuka kuja kuwatesa, kuja kuwaangamiza, kuja kuwadhulumu kwa njia moja nyingine. Tunakataa katika jina takatifu la Kristo. Mungu, tupe macho ya ndani, tupe ule uwezo wa kujua na kuwatambua wasaliti wetu, ili tunapoishi nao, tunapokula nao, tujue tutakaa nao namna gani. Mungu, tunakutegemea wewe. Tunajua unaenda kutenda na unaenda kutenda kwa kiwango kikubwa sana. Pia kwa njia ya kipekee naombea wana Padre Pio. Mungu, kutana nao katika mahitaji yao yote ya kila siku. Kutana na familia zao, kutana na watoto wao, wafungulie njia, wape kibali na wape mema mengi katika maisha yao. Usikubali wateswe, usikubali wadhulumiwe. Namshukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee, tunaishi na wasaliti wengi. Tuombee wasitudhuru, wasitupate, ratiba zao zote za kutuangamiza wasije wakatufikia hata kidogo. Tuombee, na pia tuombee neema ya kuwatambua ili tunapokaa nao tujue namna ya kuishi nao. Mama Bikira Maria, tunaendelea kukimbilia maombezi yako. Endelea tu kutuombea, endelea kutuombea na kutuombea kabisa, ili ushindi wa Mungu uonekane katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi katika maisha ya kila mmoja wetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga, nawapenda. Tumsifu Yesu Kristo.